Inna fil jasadi mudgha, mwili wa mwanadamu una viungo 360 na vyote itakiwa avitolee sadaka. Lakini viungo vyote hivi kuna kiongozi wao au amiri wao. Hadithi ndefu, lakini ala wahiya alqalb, wahiya alqalb, wahiya alqalb, ni kiungo kinachoitwa moyo. Moyo Kiarabu unaitwa qalbun, katikati ya sehemu inaweza ikaitwa qalbun, qalbun Madina. Lakini pia akili inaitwa qalbun, wala hum qulubun la yafqahuna biha. Lakini huu moyo unaosukuma damu nao unaitwa qalbun, na asili ya kuitwa qalbun bikathrati taqallub fil hal, kwa sababu ya kuwa kigeugeu kutokana na hali. Moyo huu unaweza ukampenda mtu kweli, lakini kesho akawa ni adui, tena adui ya shadu. Sasa Mtume ametoa notes na indhari za watu kuendea nyoyo za watu. Zamani kulikuwepo na dola za Fursi, dola za wapi zilikuwa zina nguvu kuliko hiyo dola ya Saudi Arabia, lakini zile dola zilishindwa kutawala watu waloharibika nyoyo vibaya sana, watu wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam slogani yake alivyoingia pale, hakuwaza kwamba wale watu afungue vituo vya polisi awateze nguvu, au hakutafuta maoni ya kura ili awe mfalme awe na jeshi. Alitambua nyoyo zao gonjwa na akawapelekea dawa ya imani kwa kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Akazipata nyoyo za sahaba 100,024 mpaka wakapata certificate, utume ungeendelea miongoni mwao wangepewa. Kaanna Allaha aradha qulubi nnas fakhtara qalbu ashabi Muhammadin li risalatihi. Nyoyo zilikuwa mbaya, mbwa amesingiziwa, lakini zikawa na daraja ya kiumalaika. Sasa moyo una tabia ya kugeua, kuwa kigeugeu. Sasa anasema jubilatil qulub, zimeumbiwa moyo, zimepambiwa moyo, tuhibu man ahsana ilaiha, zitampenda kila yule ambaye atazifanyia mazuri nyoyo. Watabghudhu man asaa ilaiha. Mtu hata awe walii, hata awe shekhe, ule uinsania upo. Alkamalu lillahi wanuqsani lilmakhluq, ukamilifu ni wake Allah, mapungufu ya viumbe wote, na ule udhaifu wa mwanadamu ndio ukamilifu wake. Kwa hiyo mahma kana mtu yoyote awe atakavyokuwa, ni Sheikh Othman Michael, ni Sheikh Kheri, ni Sheikh Saidi, ni Sheikh nani, yani ukimchefua utaharibu moyo wake. Moyo hauna rafiki. Ya arabiyi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema la tahkum fina bil adli wala tutina bil jazli ya Muhammad ittaqillah. Anamwambia Mtume maneno makali, una roho mbaya, we si mwema, hutoi, mbakhili. Mtume ambia taali ya Arabi, akaenda naye nyumbani kwake, akampa akampa akampa, ambia hal ahsant, nimekufanyia vizuri? Ambia laqad ahsanta wa jazaka Allahu khair ahsana aljaza wa jazani. Lakini Mtume asema fi qulubi ashabi qad dakhala fihi shi, yale maneno uliyoyasema umechafua nyoyo za sahaba, umeweka ramad, matone ya kijivu kwenye nyoyo zao, kwa sababu nyoyo zao zinanipenda na umewavuruga kwa kile ninachokipenda, umezikosea usalama wako. Haya ulionituhumu, twende ukasema mbele yao. Tumeona watu wakubwa wakitaka kutetereka sababu ya nyoyo. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, baada ya kukaa miaka miwili mitatu katika khilafa, Hata tuufia Amir almu'minina. Fajaa Umar 10 sanawat, Amir almu'minina akakaa miaka 10. Katika miaka 10 yake ile alipojiona afa, alitoa wasia kwa watu 6, akiwemo Abdurrahman bin Auf, akiwemo Talha, Zubair, akiwemo Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhum, kabineti ya watu 6. Akasema katika hawa watu 6 hawa, chagueni mmoja wenu awe Amir almu'minina, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa hali yuko radhi na wao. 3 days kama hamjapata kiongozi, chinjeni wote, watakuwa wanagombania dunia hawa. Haiwezekani Waislamu nyoyo safi siku 3 waishi bila amiri. Na kutengeneza moyo, akaiambia familia yake, ndani yake kuna mwanachuoni mkubwa Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu. Asema mambo ya siasa sitaki mshiriki familia yangu. Karibuni huku mashehe, kuko khalwa. Karibuni. Karibu anko Kambale. Asema mambo haya ya khilafa yalivyo, sitaki muingilie mambo ya uongozi wa siasa. Kama kuna kheri imenapatikana basi mimi nishapata kama mwakilishi wa familia, lakini kama kuna shari basi ikomee kwangu, isiingie na huko. Kwa kifupi, watu wale walichaguliwa na alokuwa akichagua wenzie alikuwa Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu. Kwa haraka alimbai Sayyidina Ali, lakini alimpa pita tu, hamna shida. Alimpa Sayyidina Ali masharti kadha na yeye aliyakataa. Alimueleza, bwana, tumekuchagua wewe ili khilafa irudi katika ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sharti uongoze kwa mujibu wa katiba ya Qur'ani na Sunna na makhalifa waliopita Abubakar wa Umar. Lakini Sayyidina Ali asema la, mimi nitaongoza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na nitajitahidi mwenyewe. Sawa, wao walijitahidi na mimi nipe nafasi ya kujitahidi. Saajtahid. Wakamrai, ambia bwana hapana. Asema basi tunampa sisi Sayyidina Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthmani akaelezwa zile sharti, asema nimekubali. Akatawadhishwa, na hata alivyoingia pale alienda moja kwa moja kukaa katika kiti cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wengine walikuwa wanaogopa. Sayyidina Abubakar hakukaa kwenye manazili ya Mtume, siwezi kukaa sehemu yake aliokaa, kamkaimu kiasi hicho. Alipokuja Umar akakaa kidogo hivi, lakini alipokuja Sayyidina Uthmani alienda akaulizwa, we Abubakar aliogopa? Asema ndio naogopa, lakini sasa hii watu kukaa hivi hivi, mwisho watu watafikia hatua wanakaa msikitini. Sasa nitaanzisha mara. Sasa nimevunja kwa njia hiyo, kwa nia nzuri tu kutengeneza nyoyo. Na miongoni mwa sehemu ya kutengeneza moyo, ukiona kuna jambo kwa mtu hujalielewa, basi uliza kwanza, usiamue. Uliza kwanza, isipatikane vita ya ndani kwa ndani. Kwa kifupi, alikaa muda mrefu Sayyidina Uthman, miaka 12. Miaka 12. Miaka 6 ya mwanzo alitawala vizuri akiwa na umri zaidi ya miaka 90. Lakini miaka 6 iliyobakia kidogo pakawa na mushkil, washauri wake hawakuwa wazuri, walikuwa wabaya, mpaka kukawa kuna ila nyingi sana. Mpaka huko Masri kukawa kuna gavana tena akawa mlevi, alimradi tu. Sasa watu walikuwa wakilalamika, yale malalamisho wanampelekea Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali alikuwa kama mshauri wa Sayyidina Uthman, anamueleza bilhikma, kwa adabu, kuna 1 2 3, tufanyeje, tuyajenge hivi, tuyajenge hivi, tuyajenge hivi, kwa njia nzuri tu. Na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anampenda Sayyidina Uthman. Lakini mwisho, sizungumzii khilafa, na kuja kipengele cha moyo. Kipengele cha moyo.
Nataka nikuambieni ndugu zangu wa Kiislamu, nisikilizeni, na hata wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu na hata makameramani na wote tuliozungukana hapa. Kwa kawaida moyo ulivyo, ukimkosea mtu, ukifeli ukamkosea mtu, hata kama mtafanya musalaha, yani ukasema vilma bila kufikiria, ukatoa maneno yakapasua moyo wa mtu, hata mkisuluhishwa hakusahau mpaka anaingia kaburini. Kwa hiyo jitahidi sana usikanyage moyo wa mtu kwa maneno wala kwa matendo, usimjeruhi mtu. Maneno yanatia unyonge sana. Ulimi kinyama kidogo Sheikh, lakini kina uwezo wa kuvunja moyo. Na tunaelezwa dhambi za kumvunja moyo wa muumini ni kubwa kuliko mtu atakayeenda kuvunja msikiti wa Maka, Baitullah. Wangapi umewavunja moyo? Katika sisi Uislamu hatuna hania laka, ile congratulation huku kwetu hakuna. Ndio tabia zetu. Hata mtu sijai kusikia, kuna klipu imetrend sana, mtu kazungumzia mawaidha yakafurahisha, nikamsikia hata shekhe mmoja anatoa kongere zake, jamani fulani kajitahidi, hizi nasaha tunazoziona sijaona, lakini anasubiri pale atakapokosea ndio utaona mashambulizi. Sijui hata tupoje, sijui tumeumbwaje. Haitokei, nadra. Tumekuwa na maisha ya nzi, tunasubiri au tunatafuta pale kwenye kasoro pale. Hili ni tatizo na litatusumbua sana. Nyoyo hizi. Tamam. Basi ikafikia hatua sasa yule gavana wa Masri itabidi aezuliwe. Saina Uthman akachagua watu sita wakaende wakamtawadhishe Muhammad ibn Abi Bakr awe gavana wa Masri. Walivyoteuliwa waende Masri, wakati wanatoka Maka kuielekea Madina wakamwona Farisan. Farisan ni mpanda farasi hodari, anatoka Madina, ishara yake anaelekea Masri. Sahaba wakawa na wasiwasi, yule ni askari wa Mtume, yule anaenda wapi? Tumzuieni. Kumzuia, kumtizama usoni, wakakuta ni kijana wake Saina Uthman ibn Affan, na farasi alompanda ni farasi wa khalifa. Wakaambia, min aina jita ila aina tadhhab, umetokea wapi? Anasema natokea Maka. Unaenda wapi? Naenda Masri. Kufanya nini? Naenda kwa gavana wa Masri. Ambia sasa gavana ni huyu Muhammad Abubakar, yule tunaenda kumtoa. Kwa hiyo kama una matlaba yako, una ujumbe, fikisha. Akamwambia hapana bwana, mimi nataka yule, nina mambo yangu. Wakamsachi, ambia wewe una nia mbaya. Unajua si kwamba walikuwa na suu dhanni, si kwamba walikuwa na dhana mbaya, hapana, isipokuwa protocol. Na hao watu hawafanyi vitu mpaka wamshauri Allah, hawajawaipo kumzania mtu vibaya, hutekeleza amri. Unaona, kuna kipindi mwanamke mmoja zama za Mtume Muhammad, kuna siri imezungumzwa kuhusiana na kuwaendea watu wa Maka, kisa refu, lakini mtume wake Allah akamwambia Saina Ali na Saina Umar, nendeni, kuna mwanamke, kwa sababu yuko sahaba hapa. Vita ya kindani tulioizungumza katika Ijumaa, nimesema binadamu ana vita vikuu vitatu. Vita ya kwanza Ni vita ya kimawazo, hii mbaya. Vita ya pili ya kimaneno, ya tatu ya kimatendo. Sasa itakiwa Maka labda wakapate shambulizi. Sasa kuna sahaba mmoja kule, kuna ndugu zake atakawahami. Kwa hiyo ikabidi amtume mwanamke ampe barua apeleke wapi? Na wakati mtume ashataka, hii ni siri. Nyoyo zilianza kutibuka tokea siku hizo, watu wapo katika mahshari ya mtume. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba sisi tupo kama maswahaba, hapana. Mtu anatoa usaliti katika siri za mtume sana. Ndio maana mtume maisha yote ilitokea mara moja tu, lakini akitaka kwenda katika vita warra bighairiha, anatoa ishara kule ambako vita hakuna. Leo vita tunaenda airport, kumbe vita viko Ubungo, kwa sababu anajua almukhallafuna kathir, wasokwa yeye wengi wataharibu, ila vita vya Tabuku alitaja kabisa, jamaa tunaenda huko. Tamamu eh? Sasa anaongea hivi, mwingine anapeleka message ya fitna Maka, Bwana Muhammad kapanga hivi. Mtume kwa sababu ni anapata wahai, akamtuma Sayyidina Ali na Sayyidina Umar, asema nendeni, mtamkuta mwanamke ana barua, mnyang'anyeni ile barua muichane, afu aende hivi hivi au mrudisheni. Basi wakaenda wakamfuatilia mwanamke yule wakampata. Walipofika sehemu ile, wakamwambia hati kitabak, hebu tupe hicho kitabu ulichokuwa nacho. Mwanamke yule akasema mimi sina ujumbe wowote, mifuko yangu hii hapa sa chini. Wameshafahamu vizuri. Wakaambia we unayo barua, unajua quwwatu rusul ma'al mursil, aliotutuma nani? Ni Mtume sallallahu, na habahatishi. Nyoyo zao zilitengenezeka yakini juu ya Mtume rehma na zuja. Yule mwanamke akasema, nyie mnataka kunifedhehesha tu, nyie sahaba wa Mtume, mimi mwanamke wa Kiislamu nitatoa wapi barua? Kama hamwamini mimi nitavua hata nguo zangu. Ambia vua, tupe barua. Mimi sina barua yoyote, nitavua nguo zote. Saina Ali akamwonea imani, akamwambia Omar, tuondoke zetu hapa, hamna kitu. Angalia wanawake hao. Akasubiri, msiondoke kaka zangu, mimi navua nguo zote, navua mpaka za ndani. Saina Ali asema huyu hamna kitu, mifuko yake ile pale, mabegi yake yale pale. Anaanza kuchojoa, tumuone tena. Ambia nitafanya chochote chochote, mimi nipeke bweni. Omar akaambia Ali, alosema si mtu wa kawaida, akasema Mtume. Mama, nipe barua, usijitoe ufahamu, nipe barua sasa hivi, kwa kulia hakunisaidii. Akaambia nitaitoa wapi sasa, mimi mtaka kuniua bure. Akamwambia Saina Ali, nipe hilo panga. Unafanya nini Omar? Ambia mimi panga likikaga mkononi halina tena nakshi nakshi. Huyu mwanamke simwachii, na kata kichwa chake nampelekea Mtume. Sasa anayo barua huyu. Kupewa panga ataka kumkata yule mama, ngoja nikupe barua, ngoja. Kaitoa katikati ya msuko wake. Ambia hii hapa barua. Ambia nenda zako Maka. Ambia niende kufuata nini? Siende Maka, mimi nilikuwa naenda kwa hivi. Yaqini. Yaqini. Wana msimamo, wanalinda nyoyo zao. Hawa wakamweka chini na hawabahatishi. Kwa sababu nyoyo ya muumini ina nuru ya Allah. Fattaqu firas mu'min li'annahu yanzuru min nurillah. Kumsachi yule kijana Sina Uthman, wakamkuta ana barua mbaya imeandikwa, ama baada ya salamu kuna watu sita wanakuja kukutoa kwenye kiti. Wa mwanzo Muhammad ibn Abubakar, akija huyu mchinje kama kuku kabla ya salamu. Wa pili waziri wake huyu mnyonge kwa kamba. Watatu sijui naibu wake kamtupe baharini. Wa nne fulani mchome, yani kila mmoja ame. Wale wakasema la yumkin, si tumetuma alafu tunaambiwa hivi, hem, turudini. Turudi na huyu mtu. Wakarudi mpaka Sayyidina Uthman pale, wakamwambia Amir al-Mu'minina, umetutuma tukakutana na barua na ina muhuri wa saini yako. Kutengeneza nyoyo. Nani kaandika hii barua? Ambia Musharif, sijui. Aloandika hii sijui. Wakaambia itazil, achia kiti, hufai. Umezungukwa na hawa kina babake Marwani, sawa, kina mzee Hakam, wanakupa ushauri mbaya mpaka watu wanaiba mihuri yako, wanagonga saini, wauawe masahaba. Unaona jambo dogo. Sasa huu uongozi umekushinda, jiuzuru. La, hutaki kujiuzuru, tuletee aloandika hizi habari tumkate shingo sasa hivi. Sisi masahaba hatuna mchezo. Akaambia siwezi kumtoa kwa sababu simjui, na mimi siwezi kuachia cheo ambacho Allah kanipa mpaka anishushe mwenyewe, ukadhi, upresident, mpaka kufa, takiwa nitawalie Waislamu. Nyoyo zikaingia hasira, nyumba ikazungukwa 40 yauma, siku 40. Sikilizeni kitu kimoja, hawa ni mabwana wakubwa. Siku 40 Amira al-Mu'minina yuko tahta hisar, hatoki hata kwenda msikitini. Watu wameizunguka nyumba, hakuna kinachoingia kinachotoka. Hata Sayyidina Ali akathibitisha yatakuwa mauaji, akamwambia nikuletee jeshi likulinde, niwapige, watakuondoa. Akasema la, sitaki damu za Waislamu zimwagike kwa sababu ya damu yangu mimi. Na unaogopa nini? Najua wataniua. Hata Mtume alishai kunijia usingizini akaambia nitauawa. Sayyidina Talha wa Zubair ni sahaba wakubwa, japo walisikia nyumba ya Amir al-Mu'minina imezungukwa, wako Madina, na wao wakakaa kimya, ili ujue mtu pia anaweza akaathirika kwa ajili ya ujamaa, nafsi zilivyo hizi, inaweza ikatokea. Alichokifanya Sayyidina Ali, akawachukua watoto wake Hassan na Hussein kuwaweka mlangoni kufanya ulinzi, ili hawa vijana wasije wakamdhuru khalifa. Lakini tahamakia, wakaingia watu, miongoni mwao ni kijana Sayyidina Abubakar ni Siddiq Muhammad ibn Abi Bakar. Akamvuta khalifa zile ndevu zake, akasikia uchungu mkubwa sana, kalia, akaambia ya reti babako Abubakari angekuwa hai, wallahi usingepata fursa ya kunifanyia kitendo hichi. Akapigwa shoka la kichwa mpaka macho yakatoka. Alikufa kifo kibaya sana. Sayyidina Ali alichukizwa, akawapiga wale watoto wake Hassan na Hussein. Angalia moyo. Akaambia, nyie mashujaa mna nguvu, mnaacha mpaka watu wanamuua khalifa. Asema baba, tulilinda hapa, kumbe walivunja juu ya bati wakaingia, si hatuna habari. Nyoyo mbaya. Hapo hapo yanazuka maneno, Ali eti kamua Sayyidina Uthmani. Angalia haya maneno haya, moyo. Ufisadi wote na vita vyote duniani mnavyoviona, hizi nyoyo hizi. Talaka zote zinazoruka, nyoyo hizi. Na hata siku ya kiyama ina vurugu, ila mtu mmoja hataona vurugu ya siku ya kiyama. Man ata qalbahu biqalbin salim, man ata Allah biqalbin salim, ay biqalbin yahmil baina jambaihi qalban saliman min al-atham. Tizame Ibrahimu alipomjia na Mola wake na moyo uliosalimika. Moyo. Basi Sayyidina Ali baada ya kuuawa khalifa akachaguliwa kwa sheria, akawekwa kuwa Amira al-Mu'minina. Alipokuwa Amira al-Mu'minina pale sasa, ikabidi katika uongozi wake akawa anawatoa wale viongozi ambao hawakuwa na sifa nzuri, anawashusha chini.
Lakini vile anavyowashusha chini, kuna bwana mmoja anaitwa Sayyidina Muawiya ibn Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna watu ukiwataja Sayyidina Muawiya tu wanapata homa. Mwema huyu sahaba huyu, na anamzungumza Sayyidina Ali vizuri kama nini. Sayyidina Muawiya kiti cha uongozi alikaa muda mrefu sana. Kile kiti cha uongozi alikaa muda mrefu. Alikaa miaka 10 ya Sayyidina Umar na miaka 12 ya Sayyidina Uthman. Alikaa muda mrefu. Sasa Sayyidina Ali alipokuwa president akataka kumtoa kwa sababu ni gavana wa Sham, Suria. Lakini akasema Sayyidina Muawiya kumwambia Sayyidina Ali, akamwambia hivi, kwanza unieleze walomuua Khalifa Uthmani kina nani? Kukaa kuna majibizano ya barua, akimwambia kwanza nikubali mimi ni Amira al-Mu'minina, kisha hali ikiwa shwari tutawatoa. Akaambia kwa staili hiyo, wewe Sayyidina Ali wacha kunitoa kwenye hichi kiti, hata kukutambua kwamba wewe ni Amira al-Mu'minina mimi sikutambui, na mimi nitaka kulipa damu ya khalifa, japo mwenye haki ya kulipa damu ni ndugu yake, hakuwa ndugu yake. Kuna pointi tu nailenga, na ukielezea historia ya masahaba huwatusi, na utaachaje kuelezea wakati ameandikwa? Maana kuna wengine anaficha. Ile sahaba ambaye amefanya vizuri, basi tutaeleza ule uzuri wake. Hata ile wala tasubu an ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Kwa nini imekuja? Kwa sababu kuna sahaba mmoja alimtukana mwenzie, kwa hiyo masahaba hawatukani. Ndio Mtume anasema msitukanane, msitukane masahaba zangu, hawatukani, na wote hawa ni wema kabisa. Point ninayokuja, ikabidi sasa akambia nitakupiga, akambia huwezi kunipiga, tutapigana. Sasa kutengeneza ile hali ya chachu, ndo vikachukuliwa viungo vya Sayyidina Uthmani labda na ile kanzu yake iliyoroana damu, vikawa zinapelekwa katika mimbari na mawaidha ya hisia kwamba angalieni damu ya khalifa, angalia vidole vyake, angalia kichwa kilivyopasuliwa kwa udhalili, huyu ni Sayyidina Ali na watu wake. Wafikiri watu waliamsha hisia kiasi gani? Sasa watu wakaona ama Ali ni mbaya, sintofahamu. Sasa hapo Sayyidina Talha na Sayyidina Zubair radhiallahu ta'ala anhuma wakatoka Madina wakiwa na makundi makubwa ya hasira kuja kumvamia Sayyidina Ali, kumbe kamuua khalifa. Walipokuja pale wakaungana na kundi kubwa la Sayyidatuna Aisha. Vita hivi vilikuwa vikiitwa Aljamal, vita vya ngamia. Kulikuwa na masahaba wengi na tabiina wengi, na vilitupa hasara kwa sababu walikufa Waislamu tabiina peke yake karibia 10,000 katika vita vile, Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Na katika vita vile Talha na Zubairi walibashiriwa pepo, nao walifia pale pale katika Aljamal. Sasa katika vita vile ninachokusudia mimi, nyumani tulieleza historia zake, ninachokusudia ni hapa. Katika zile kundi zile, Mama Aisha, Sayyidina Talha na Zubairi wanaenda kumkabili Sayyidina Ali, lakini Sayyidina Ali ni mdogo wake Mtume Muhammad, kwa lugha nyingine ni shemeji yake kabisa Mama Aisha. Sasa wakati wanakwenda na lile jeshi, wakafika pahala panaitwa Hauabun. Walipofika pahala pa Hauab, Saida Aisha akabwekewa na mbwa, na hii si kawaida kwa mawali kama wale. Akashangaa, akauliza, akasema hapa ni wapi? Akaambiwa hapa ni Hawab. Akasema kama hapa ni Hawab, basi sitaki kupigana, sitaki kuungana na ilipoti tena, nirudishe nyumbani nikapumzike. Watu wakamwambia kwa nini bwana? Na kauli yako ndio ina nguvu na watu washaamua, washatoka. Akasema laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume akiniambia moja ya wake zangu atakuja kuandamana na fi'atun baghia, na kundi ovu na kundi baya.
Atapita pahala pa Hauab, atabwekewa na mbwa. Kumbe alikuwa akinibashiri mimi, bimaana ili kundi letu haliko sawa, kundi la Sayyidina Ali ndo liko sawa, japo wote ilikuwa lengo nkutafuta haki. Nirudisheni. Kwa mara ya kwanza zikaja kauli 40, wengine nasema kauli 70 za uongo. Hapa si Hauab, hapa ni Hauaba, hapa ni kadha kadha. Akasema nirudisheni. Sasa yule mwanamke wakamtisha, wewe unajifanya hutaki kwenda na wewe ndio fitna mkubwa. Sayyidina Ali kashaachia kikosi, unakuja kuchinjwa kama kuku. Amrisha jeshi kwa usalama wako, watu wapigane, toa amri. Basi ndio ile ikabidi aingize jeshi katika machafuko. Machafuko yale wakafa sahaba na tabiina 10,000 keshi, na jeshi la Sayyidina Ali likashinda, na hata uyoma maisha akavamiwa wa kuuawa sasa. Lakini aliotetea dakika za mwisho asiuawe, maana kama ni mnyama wake ashakatwa, basi anataka kuuawa, panga zinakuja, kaingia katikati Sayyidina Ali kwa ushujaa wake akawa amezuia. Lakini yale macho ya kumng'onga shemeji, hata wewe unaonaje hapo? Hata wewe unakuja kabisa, unakusanyika, unakuja kunifanyia hata wewe. Kilichokuleta ni nini? Kilichomleta ni machafuko ya moyo wa siku nyingi. Hicho ndo kilichomleta. Unakumbuka Ali, siku nilivyozushiwa maneno mabaya ukauvunja moyo wangu, ulisema kilima kimoja, Mtume, wanawake wazuri zaidi ya Aisha wengi, mwache ende kwao utapata mwingine. Tumependana sisi, unaongea neno hili, hili lingetupwa baharini, lingechafua bahari nzito, lilijeruhi. Hili ni neno jamani, limemtoa mama yetu, liwalo na liwe, nitapigana naye, lilikuwa halikuondoka. Lakini kwa ile ulilofanya leo, mimi napona. Kuanzia leo, laqad tasalahna, umeondosha fundo kubwa katika nafsi yangu, na mimi naondoka zangu. Moyo huo, moyo huo, chezeni vizuri na nyoyo Waislamu. Hotuba ya leo imezungumzia moyo, kutonesha moyo, kwa sababu ndo maisha tunaoishi nayo. Nikizungumza hivi, unajua kuna baadhi ya mazungumzo yakitajwa, nafsi yako inachukua position, unajiuliza mbona anasema hivi? Unajiuliza ni mimi nini? Kwa mfano mtu akizungumzia ria, acheni ria, acheni kufanya mambo kwa sifa, unauliza au pale nilivyosoma au ananiona, au ukizungumzia kusengenya mtu au kasikia Ni mazungumzo ambayo nafsi inaogopa kwa sababu ndo magonjwa yake na ndo tamu yake. Kwa hiyo hata nikizungumza maneno haya, basi kila mmoja kwa upande wake anapita ndani ya nafsi. Mimi kameraman nimesalimika, lakini mimi naona sina neno, au mimi Sheikh Saidi, au mimi Nasoro, mimi kuna kitu si inatokea hiyo? Hakuna kitu, hakuna isipokuwa hii ni sindano ya moyo, na kila mmoja anahisi inavyowasha, lakini binafsi hakuna kitu hata kidogo, wallahi hakuna kitu, ila ni message inatoka moyoni inaingia moyoni, na hata ninaokusudia si nyinyi hawa watakuangalia hizi video, haya maisha wakaishi nao majumbani mwao. Yani nataka kukuambia watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa masikio mawili. Nasikia Sheikh Kalam, tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja, ili tuongee kidogo, lakini tusikilize sana kuliko kuongea. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu alipotambua shari za ulimi akauwekea mageti mawili, geti la meno na geti la lips, ili usitoke kirahisi. Lakini ulimi ulivyokuwa na shari, unavuka mageti yote ukaongee na unaongea yasofaa. Sisi itakiwa tusikilize kuliko kuzungumza, lakini sisi Hata kama tunasikiliza, tunasikiliza kwa ajili ya kujibu, wala si kwa ajili ya kuelewa. Mtu muungwana ni yule mwenye maneno machache. Ikiwa kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza itakuwa almasi. Siku zote koini ile ndo inapiga kelele ikidondoshwa chini, lakini noti inakuwa kimya. Kuwa thamani ya noti, usiwe thamani ya koini. Si kila linalosemwa lazima ujibu. Kumjibu mtu ni sawa na kutema mate hewani, lazima yatakurudia. Shekhe, hapa kuna kodini, kuna wasila kubwa sana hapa. Kuna maunganishi makubwa kati ya akili na ulimi. Haya mawasiliano yakikatika, ndo unamkuta mtu anasema lake na lisilokuwa lake. Hapa pakiwa pameungana, mtu hasemi, lazima kwanza athinki kwanza kabla ya kutoka chochote, naongea nini na nani. Hata mwenda azimu anaanza kuhesabiwa maarifa yake tukiona amepunguza kuzungumza. Lakini akiwa amebetuka, story tunazoambiwa halali usiku kuongea tu, na anayoongea yote hayana maana. Akipigwa zile dawa za usingizi, unakuta cha mwanzo mkimya kama si yeye, nasema ashaanza kupona. Samaki afunguaye mdomo wake unaswa na ndoana ya mvuvi, lakini samaki akifunga mdomo ukimtega ategeki. Wavuvi wengi wamekutegea ndoana, wanakusubiri useme tu. Ndo maana ukasikia mdomo humponza kichwa. Mdomo ndo uliosema unapigwa ngumi ya jicho. Mdomo ndo uliosema unakatwa mtama, wala mguu hausalimiki. Ndo ile katika hadithi ya Mustafa, fa idha asbaha al-insanu fa inna al-a'dha'a kullaha fatudhakkir fatukathiru lisan fataqulu ittaqullaha fina ayyuha lisan innama nahnu bika in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Ulimi ukiponzeka umetuponza sote. Ulimi ukipatia tumepatia wote. Na akthar khataya, mengi ya makosa ya kurudia ya binadamu, fi lisanihi, ulimi tu. Ulimi. Mara nyingine ulimi, mmoja mshairi asema ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thuban, chunga ulimi wako mwanadamu, utakuuma nyoka. Basi kama unajua nyoka, ulimi nyoka shekhe. Mara nyingine unakumbua. Yuko bwana mmoja alialikwa pahala, akasimama dada mmoja akawa anaimba kasida ya Rabbi salli ala nabi, hivyo. Akatokea mtu wa pembeni anamwambia mena alokaa naye pale, mwanamke matatizo, anapita anaimba, kuimba kwenye hajui, hajaulizwa. Ni mtu ambaye hapa ile connection imekatika. Mwanamke anapita umbea umbea, hajui hata kuimba shekhe. Wewe unajua yule ni mke wa nani katika wale mashehe waliofika fika? Akamwambia mke wangu mimi shehe. Hey, ala, simaanishi hajui kuimba, ila ile kaswida alomtungia hajui kutunga. Sijui nani kamtungia dada na sauti yake nzuri kasida, ambia mimi mume ndo nilimtungia. Ulimi, ulimi mbaya sana. Ulimi unakukanga, wanasema ulimi unabariki na unalaani, unahuisha na unafisha. Ulimi unasuluhisha na unafarkanisha vibaya. Ulimi unajenga na unabomoa, ustadhi. Wallahi, yani ukisikia ndoa imevunjika, chanzo ulimi. Ulimi unabomoa. Sasa ulimi unasafirisha vitu mpaka moyoni. Ulimi uone hivi hivi, waliokufa kwa shaba wengi, waliokufa kwa silaha wengi.
lakini waliokufa kwa machumo ya ndimi zao ni wengi zaidi. Mtu mmoja alikuwa binti yake ameandikiwa operesheni, uzazi wa operesheni. Ikafika ile time uchungu umemkamata sijui, basi kafikishwa na ambulensi hospitali. Sasa operesheni yake ilikuja nje ya mfuko wa uzazi. Sasa kashaanza kujisikia vibaya, akawahishwa mbio zote. Kufika pale wanamkuta yule dokta ambaye amepangiwa ile tarehe hayupo, kaenda kwenye 50 zake. Mzee anataka kuokoa binti yake. Hata ukiwa umehamaki uzuie ulimi, maanake ulimi. Mzee alipofika pale, jamani, tumeshafika, dokta yuko wapi? Ambia dokta, ngoja tumpigie simu, kama hawako kea hivi na huduma hivi, ngoja tumpigie simu. Na mzee mwenyewe labda alikuwa mfanya kazi serikalini mstaafu. Umeona sasa yule kutisha tisha, mbie ngoja tumpigie simu. Mpigie simu, yeye hajui wajibu wake. Ambia ametoka tu, kuna dharura, ngoja tumpigie, atakuwa hayuko mbali. Umeona? Eti mumpigie simu hivi nyie, fanyeni haraka bwana, hii serikali tunalipa kodi. Povu limemtoka jingi kweli. Dokta ambiwa njoo, nipe niongee naye tafadhali, nipe niongee naye, hamujui mimi. We si mtu au mnyama, fanya haraka. Angalia dokta hapa, connection yake imesimama, mzee imekatika, maneno makali, lakini kwanza anatoa nafasi ya ulize nafokewa nini? Akaambia okay, nakuja. Sio unakuja, fanya haraka. Akaambia hakuna shida mzee, nakuja. Kufika pale, ingia, fanya kazi, mtoto wangu atafariki bwana, fanya kazi, mshughulikie. Akaambia mzee, sawa, lakini sisi ni sababu tu, anayeokoa Mungu. Eti anayeokoa Mungu, wewe unaona mchezo hichi? Akahamaki mzee, akasema yote. Daktari akaingia, hakusema kwa sababu yeye akili yake ina connection hapa. Akaingia zake akafanya upasuaji vizuri na nini na nini, akawa anaondoka. Ile anaondoka, yule mzee akamwambia, vipi mwanangu anaendeleaje? Akaambia nishamaliza, waulize huko ndani kwamba hali yake inaendelea. Eti niwaulize, huyu hayuko sawa, huyu akili zake mbovu huyu. Anaingia pale anauliza, kaifa hali ibnati, mwanangu vipi? Ambia yule ndo dokta amemfanyia operesheni, ameokoa maisha yake. Sikiliza hii maneno hii, ndio ukisikia mwisho wa ubaya aibu. Amemfanyia operesheni, kamstiri vizuri na kaamka anaendelea vizuri, tunasubiri apate nguvu, mruhusiwe muondoke. Ni sawa, lakini bwana mdogo ana kiburi sana, hathamini watu, hasa cha kuondoka haraka, si angenieleza tu. Akamwambia akueleze vipi? Yule unavyomuona hivi, muda mchache alikuwa hapa kazini, amepata ripoti mtoto wake kipenzi kapata ajali, kagongwa na bajaji, kafa hapo hapo. Sasa hivi sasa wakawa wanamzika mtoto wake, tunampigia simu, yuko makaburini, ataka kumstiri mtoto wake, katoka kaburini kakimbia mbio kuja kuokoa maisha ya binti yako. Sasa kishamaliza anaenda kumstiri mtoto wake, angalau akaona. Alitamani ajikate ulimi, alitamani ajinyonge, nishafanya fujo. Sasa kwa nini ingesubiri? Utasubiri na wakati hapa connection imekatika.
Ya kumuomba radhi kamuona.
Sayyidina Ali anasema afadhali usemwe kwa nini hukusema kuliko ukasema kwa nini ulisema. Usilaumiwe kwa nini ulisema, laumiwa kwa nini hukusema. Hata ile imekuwa too much. Afadhali ulaumiwe. We shekhe, unamwona mke wa Osman Michael anavyoenda hayuko sawa, mnatunyamazia, unashindwa kuniambia, utakuwa na cha kujitetea. Ilikuwa nseme, lakini ilikuwa naona naogopa fitna na magombanishi. Hata mimi nilikuwa naona kweli tumeshibana, lakini ningeanzia wapi? Kuliko mzee mzima wewe ukaanza kusemwa, haya ulimuona wapi mke wangu, eleza.
Babu mzima mbea, sema. Mimi siliona tu akipita kule na shamiri ndo nikawa nimejua hivi. Una hata haya. Umeshanielewa sawa sawa eh? Ulimi mbaya Sheikh. So unazijua zile gari za Mbagala za kugombania unaingia dirishani zile. Yaani ukipata nafasi shukuru Mungu tena ya kusimama. Mtu mmoja kaenda mbio, kaingilia dirishani, ndio usafiri wa Mbagala wa usiku, kashaka masaa 3 stendi. Sasa alipoingia pembeni kamuona binti, wenyewe wanasema mtoto mkali. Binti mzuri. Alivyoona huyu binti mzuri, unajua alichokifanya ni nini? Pale pale kanyanyua simu yake, halo. Halo. Unajua kuna ile halo ya wenye pesa. Bwana nishachoka kusimama kwa daladala, hiyo Mercedes Benz mshanioshea. Nataka kutoka, nioshee uifute vizuri afu ukaipaki pamoja na ile range, nakuja kutoka sasa hivi, sawa? Alafu alipomaliza ambia, halo mlembo, mambo. Yule mlembo akamkata jicho kwa hasira, ambia mambo ya nini? Kachukue betri yako kule imedondoka, maana alifunga na bendi ile simu, kwa hiyo alikuwa anaongea bosheni. Chukua betri yako imedondoka hapa wewe. Da!
Una benzi
Ilibidi atokee pale pale dirishani, afu usafiri hamna. Mdomo.
Mdomo unasema uongo hali ya
Madhambi ya ulimi matano: alkadhibu, alghiba, annamama, walghamus bilyamini. Haya yote ni ulimi, uongo, fitna. Wenyewe wanasema muongo si mbea. Anasema mbea si muongo, mtu mbea si muongo, lakini kapeleka habari mapema. Umeelewa vizuri?
kabla ya wakati.
Ehe. We subiri tu, si wataenda kusema wenyewe, ye kapeleka mapema zile habari, au kafanya kazi hajatumwa, ndo mbea huyo. Mwingine fatan, mtu fitina. Maana ya fitna, naqlul kalam liyufsiduha, ni kuyachukua maneno hapa, lakini hukusudii kwenda kutengeneza, unataka ukayaharibu, uyapike, uyageuze, ndo maana ya fitina. Na Allah asema alfitnatu ashaddu min alqatl. Maana yake ni fitna ni mbaya kuliko mtu kufa, kwa sababu Sheikh, unaweza ukamtengenezea mtu mazingira akatamani angekufa, hata hicho kifo kina nafuu kwake. So ndo khairi, hatari ya mwisho wa mwanadamu. Lakini kwa sababu ya fitna zako utachafua nyoyo za watu, watu wataishiana kwa ubaya, atapelekana pa mtu kwa fitna anaweza akafungwa gerezani akaishi miaka na kufa hafi. Ulimi tu huu, ulimi ni kitu kibaya sana, lakini Allah yupo anaona. Wa hal yakubu nnasu fi angalia Sayyidina Muadh bin Jabal wakati anakwenda Yemen, Mtume akamuhusia yale mambo 10 kuhusiana na Uislamu, kadha kadha kadha. Maneno ya mwisho Mtume akautoa ulimi akamwambia kufa alaika hadha, kazuie. Anauliza hali yuhasibuna Allahu bima naqul, tunahesabiwa kwani? Alikuwa hajui Mtume thaqilatka ummuka bwana. Wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaidu alsinatihim, watu motoni watazama sana. So inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mtu aweza akazungumza neno kama kumfukuza nzi puani hivi, lakini hilo linampeleka katika moto wa jahannama miaka 70. Unajua neno lenyewe ni levi. Mara nyingine si neno, si ndio ile wailul likulli humazatin lumaza, maana yake hiyo tu na mambo yake makuu hivyo tu. Zote hizo ni shari hizo, kwa mtu mutashaddiq namna kama hii. Lakini sasa ndugu zanguni, fitina ni kama moto, ikikosa cha kuunguza wallahi inajikanga yenyewe.
Nageuza.
Hakuna mtu alofaulu mwenye mdomo na ulimi isipokuwa anadondokea kifudifudi hapo nishe. Kuna Kuna watu walikuwa wanamaliza hapo wanafanya kazi serikalini, kwa mfano wote mawaziri, lakini zama zile sio rais, ni mfalme. Sasa huyu waziri huyu mmoja alikuwa hasidi kwa mwenzie, kwa hiyo kila siku anatengeneza ndogo ndogo fitna kwa yule mfalme ili amchukie huyu, amtoe hivyo. Hasidi hana sababu. Sasa siku moja akawaza, akapata cha kufanya, akamwambia mfalme, unavyotutuma tukakufanyie kampeni ili uchaguliwe kwa mara nyingine uendelee kubaki katika kiti, mimi nakutangaza vizuri, lakini huyu mwenzangu tukifika mikoani anakukanyaga mbele ya raia, asema yule msimuone ni mfalme, usafi unamshinda, mswaki kagombana nao, mfalme tunapata tabu tukiongea naye hizo harufu mdomoni mwake. Angalia maneno yanavyojeruhi. Nikwambieni kitu kimoja, mtu yoyote akiletewa maneno mabovu anapata kwanza unyonge na huzuni, anaumwa kabisa. Kwa hiyo ni yale yale, usikubali kusikiliza maneno. Mimi na slogan sijui ni protocol moja hivi ya ajabu sana. Jamani, mimi nina mke zaidi ya mmoja, nisikilizeni vizuri. Nina mke zaidi ya mmoja. Ikitokea kibinadamu tu nikiona mke kakasirika na nikiona kanitumia message moja tu, sisubiri ya pili, muda ule ule kama ni usiku na block. Umenielewa sawa sawa? Halafu kukicha nikiziona message naangalia na jicho moja, natafuta pa kudelete, tuna delete. Nasilimisha moyo wangu. We mtu atakutukana utaacha kumtia kofi, emsemeni wenyewe. Lakini tatizo wewe huna kinga, unataka kujua unajibu. Yaani pale pale na talaka inaanzia hapo hapo. Kinacholalamikiwa baadaye ndio umeniblock.
Ndio sijaziona.
Umeshafahamu vizuri? Yaani hiyo ndo ninavyofanya ndugu zangu. Yaani nikiona kuna mziki umetokea, simu ya kwanza, simu ya pili, nikisikia tu message, nikishasikia tu kwanza naangalia ina salamu haina salamu. Nisipoona salamu alaykum najua hii ya kivita. Chui na delete, sisomi. Alafu na block. Ikizidi kuwa too much, hii ni wiki ya ugomvi, kale kasimu na kachukua na kaficha. Mpaka zile hasira zishuke. Maana wanawake wetu kwa udhaifu wao hakuchagulii tusi, hakuchagulii neno, akishavurugwa. Sasa yale we huna uhodari kwamba nitapuuza, hiyo habari hakuna. Sana sana hapa asubuhi ni mbali, anaweza akakutia joto ukadondoka, bwana nishakuacha. Na mwanamke atishiki, shekheri, wallahi miliki pisto tena wewe mwanajeshi. Mwekee mkeo hapo, ushakuwa na hasira naye ana hasira zake. Nitakufyatua sasa hivi. Anazidi kutia hasira. Hebu jaribu, jaribu nikuone sasa hivi kama hujalia na bastora yako.
Wewe mwanaume kweli.
Mke hataki achwa, lakini mtishie kumwacha uone. Niache hata sasa hivi kama wewe mwanaume kweli, niache sasa hivi. Umeona unang'ang'ania nini? Ufikiri mimi ndo nakupenda hivi? Ah, unasema sasa hii ishakuwa too much. Mbona inazidi? Unaanza kujisema, unajua mimi nishakupita karibia miaka 7 kama mdogo wangu tu wewe. Huna hata heshima ya kuzaliwa. Ni kuheshimu wewe, wewe. Hasa uwe shehe. Unawaambia nini watu huko msikitini wewe? Au wajinga jinga ndio watakusikiliza. Sasa ukishasikia dharau kama hizi. Zamani kulikuwa hakuna tabu. Unachukua kanda mbili zako, huyo unatoka ili usisikilize. Sasa hivi hata ukitoka simu ziko. Na tunajifunza humu humu. Siku moja bwana, nilikuwa naenda zangu muhadhara. Naona bibi mmoja akavurugwa. Naendesha gari, alikuwa siendeshi, naendeshwa siku hiyo. Nikafungua message. Akaona message moja takatifu. Ile kujibu ikazidi. Basi yani ule mhadhara naanzaje kwanza ile mada yote ikanipotea. Bwana, nilikuwa siku hiyo mkali kweli kweli kwa mawaidha. Utaenda motoni sio mda kwa hivi. Sasa hawa wanahusika nini? Tayari kichwa kisha basti kishapotea.
Kia makali tu.
Sasa tokea siku hiyo hata mimi nina watu wengi natengamana nao, kila siku nawaambia, si kwamba sisemwi na si kwamba siwezi kujibu na siwezi kushambulia, lakini ninachoomba msiniokotee maneno, msiniletee. Kwa sababu mfano Kuna mtu najua nilikomtoa mimi, namshika tu angalau apate ujira wake, alafu huyu huyu ananing'ata mgongoni, nitashindwa kumvumilia, kwa sababu binadamu ni kawaida kusema. Yaani katika zuri watasema, katika baya watasema. Nabii Musa alisemwa neno baya hilo, kanzini, yani mwanamke anatoa ushuhuda uongo, Nabii Musa kanizini. Alafu wanaume wenzie wanamvunjia heshima, wanatangaza mtaani, ndio tabia gani? Musa anamshipa hivi kama kichwa cha mtu. Nabii wa Mungu anabusha, mtume gani anadude kama hilo bwana? Sisi wenyewe hatuna. Anabisha avue nguo tumuone sasa hivi. Namna kama hiyo. Basi kila anapopita Nabii Musa pole, ndio mitihani ya Mungu. Wewe unaona mchezo kashfa kama hii? Mpaka siku hiyo Mungu anamtakasa nabii wake, anaenda mwenyewe kuoga, anaweka nguo kwenye jiwe, anataka kuvaa zile nguo, lile jiwe linaanza kukimbia na zile nguo za Nabii Musa. Kila mpaka likamleta katikati ya kadamnasi ili watu washuhudie. Bwana, kumbe yuko sawa mzee. Afu baada ya pale wote wakasahaulishwa Musa yukoje. Angalia Mungu kamtakasa kwa njia hii. Sasa alivyoona yamezidi Musa akasema, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, na kuomba kama nabii wako watu wote watakaonisema kila mmoja awe bubu. Akitaja Musa tu kwa ubaya, bubu. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu mahkumu, asema ya Musa lama takhidh dhalika li nafsi, we Musa, mimi mwenyewe nasemwa, we usisemwe nani? Ana arzukuhum wa akhluquhum, mimi nimewaumba mwenyewe na ninawapa riziki, wayasubunani washtumunani, lakini wananitukana. Wacha usemwe Musa. Kuna alosemwa kama Mama Aisha, ma aslamat zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul, mke wa mtume wenu hajasalimika. Allah akachukua kwa njia nyingine, asema khair, ni kheri hiyo Muhammad, kheri mke wangu kutusiwa. Ndio zikaja zile atayibuna wa tayyib. Hebu angalia Saida Aisha akaitwa ni tayyibati, mpaka leo tunamsoma ndani ya Qur'ani kama si kutukanwa. Mmoja alikuwa kiongozi wa government enzi hizo. Sasa zile sahifa, gazeti kila kukicha, kaiba huyo wa kutumbuliwa, afukuzwe katika baraza la mawaziri, hafai huyo mfisadi. Na kuna viongozi wana bahati mbaya hiyo, akaenda kumshtakia shekhe, akamwambia ukisoma zile abradha anawia unwani zile magazeti 100 ya nchi nzima yananizungumza mimi, mimi naona nijiuzuru tu, sitaki tena. Na kuna watu wanajiuzuru kwa sababu hiyo. Yule mwanachuoni akamwambia, hebu nikusanyie magazeti ya mji mzima yalokusema, ya mwaka mzima nikusanyie. Lo, shekhe, magazeti yakawa marefu kuliko kima chake. Akaambiwa na yule mwanachuoni, nataka upande juu ya hayo magazeti usimame. Akaambia siwezi. Ambia chukua ngazi. Hakuweza kupanda mpaka ngazi, afu akasimama sawa sawa. Yule mwanachuoni ambia, unaona mazadatta rafa'ataka ala mustawa al-ardh, unaona umekuwa mkubwa, umekuwa mrefu kuliko sisi. Yani bimaana kila wanavyozidi kukutukana ndo wanakupandisha, unaona umekuwa mrefu. Ala, kumbe ambia khalif turafu. Mara nyingine kiki zingine zinakuja hivyo. Kwa hiyo nikwambie, kama we si lolote si chochote, watu hawakusemi. Lakini ukiona wanakusema wanashughulishwa. Mmoja anasema sawa, alhusadu dalilun annaka mun'imun. Kuwa na maadui wanaokusema sema mara nyingine ni dalili una neema. Usiwe na visa ukawa unasema mti upigwa mawe ndo wenye matunda. Mara nyingine matunda machungu au kuna nyoka ndo wapiga mawe. Tunaenda huku na huku, tumevaa mjamanini. Kwa hiyo moyo ni kitu muhimu sana, tuutengeneze moyo. Na kwa ajili hiyo basi nakuja upande wa pili pia. Moyo ukiwa na maradhi, ukishindwa kusukuma damu, mara nyingine mtu pia anapata maradhi ya stroke. Ukipata maradhi ya stroke, hebu pata dawa inaitwa mvuti, pakanga na vitu kadhaa vichanganywe, inakuwa kama hii. Lilichupa lita 1 ukilinywa, Yule mtu ambaye amepata maradhi baridi, inshallah itamsaidia, lakini isiwe hii peke yake, apate na tiba ya mvuke ya steaming, ile vile viungo vilivyokufa akae sawa, apate dawa inaitwa Minfauch, achemshe maji ajifukize, itamsaidia. Lakini wakati huo vile viungo vilivyokufa vichuliwe, vifanyiwe massage na dawa inaitwa Ashalali. Dawa nzuri kweli kweli, ina vitu kama kafur ambazo ni karafuu maiti na menthol na vitu vyote vile, ina elixamda, vile vitu vinavyosababisha watu kuchuliwa, watu waliopooza. Sasa ishachanganywa, si ukanunue sijui karafuu sijui nini sijui mafuta ya kitunguu saumu, vyote vimechanganywa hapa. Lakini pia wakati mwingine stroke zinakuwa za mashetani, upate mafuta yaliyosomewa yakiingia pia kwenye ile ngozi yanasaidia, na mtu mara nyingine anapata maumivu, hii inaondosha yale maumivu makali na kukosa usingizi, kuweseka. Haya pia apakwe mgonjwa wa kupooza upande mzima au mwili mzima. Lakini muhimu pia akapata dawa ya kumeza, dawa ya poda ya unga, ambayo dawa hii inaleta appetite ya kula, dawa hii inatibia mpaka ule moyo, dawa hii inasaidia kuamsha ile mishipa iliyokufa, ambayo dawa yenyewe inaitwa hulqum. Fa idha balaghatil hulqum. Sawa jamanini, eh? Hivi. Kwa hiyo mtu akipata dawa hizi pisi 5 hizi, inshallah moyo wenye maradhi utaondoka. Lakini zinafaa pia mtu kutumia kama alwikayati, kama kinga. Maradhi ya kiharusi yameenea siku hizi, wewe ukiona tu unasikia ganzi ganzi, basi tumia. Lakini hapo hapo niongezee, si moyo peke yake, maumivu ya jointi, mishipa na nini, tupate dawa hizi zinasaidia sana. Kuna maradhi wanaita arthritis, maradhi ya mifupa. Haya bwana, hatari. Maradhi ya mifupa kuna dawa mbili ya tarakia, sawa. Idha balaghat taraqi, atarakia hii, sawa jamani, mitulinga yote, mifupa yote mtu atumie. Tena hii ya tarakia hata mtu mwenye matatizo ya hifdhi inamsaidia. Lakini kiboko yake kuna mmea unaitwa mtamba, dawa hii inaitwa idhama. Hii dawa, hebu mtu mmoja comment kidogo, ata comment mtu mmoja ambaye ashai kuitumia. Dawa nzuri hii. Tena uzuri wake, kuna baadhi ya watu zamani walikuwa wakija kwa kukaa sana ofisini, anasema hadi diski hakuna ute au zile pingili zimesagika, kwa hiyo hakuna njia ya kumtibu, anaumwa. Lakini ilikuwa nikiwafanyia hijama ile cupping chuku safi. Lakini hijama ni tiba nzuri, ila si watu wote wanaiweza, kwa sababu ni tiba ya moto. Mwingine anataka lakini wembe na yeye mtihani. Sasa nikawa nafanya tafiti, vipi tutapata kitu cha kumeza, si kwamba ifutwe hijama, hijama tiba nzuri, lakini kwa yule muoga, basi hii dawa ya arthritis, hii dawa ya mifupa atarakia pamoja na idhama, mtu akizitumia hizi, mambo ya magoti, nyama za paja zinazouma hizi, mgongo, kiuno, safi sana, safi sana, safi sana. Najua hapa hata nikisema chochote tutaelewana tu, maana tumesema moyo, sawa eh? Moyo ulindwe. Sasa katika hizo dawa za mifupa hizo, pia kupunguza maumivu, kichwa kinachouma au ule uti wa mgongo ukaupaka dawa ambayo inaingia pale pale unasikia nafuu, ni dawa hii inaitwa Jawarihia. Dawa kwanza inanukia vizuri mashallah, so imewekewa na mkaratusi ndani yake, lakini kadawa kazuri sana haka. Wale watu wa Kongo sasa hivi kwa kweli na wasifu wanakuja kuichukua mpaka inaniishia. Kongo haka kamepata jina kazuri kweli kweli, aka kadawa haka kazuri sana. Hata nami naipenda, hata mimi mwenyewe naipenda hii dawa sana sana, dawa nzuri sana. Kwa hiyo kundi la mwanzo ni maradhi baridi, dawa zao hizi hapa pisi 5, pengine utazipiga picha, acha nikubebee tu juu kwa juu. Hizi hapa, hata kama uzioni vizuri, hizi hapa ziko 5 hizi pisi. Lakini dawa za pili ni dawa hizi za mifupa, arthritis.
Ndugu zetu wa Kenya wanasumbuliwa sana. Nashangaa ilikuwa kwetu Tanga kule usawi ya milima watu ndo wataumwa na vitu kama hivyo, lakini Kenya ili tatizo la mifupa linasumbua. Dawa za mwisho bila kukuchosha ni dawa za kupunguza uzito pamoja na unene, kwa sababu haya yote niliyoyasema, arthritis pamoja na stroke, vinasababishwa na mtu kuwa na uzito mkubwa. Mtu akiwa na uzito mkubwa, kilo zinazidi 100, 100 na kitu, inaweza ikamsababishia mishipa ya kichwa ikapasuka akapatwa na stroke, lakini inaweza ikamsababishia miguu ikawa inamsumbua vile vile. Kwa hiyo unene ukipitiliza, uzito ukiwa mkubwa, hata kwa kina baba si mzuri. Miongoni mwa vitu vinavyopunguza nguvu za kiume, uzito mkubwa. Na hii haipendezi, yani unakuta kipande cha mtu hujiwezi na kajina mke kako kadogo kadogo. Umeona hii habari hii? Pendeza angalau mwanamke ndo awe tough tough kidogo, lakini we baba una shepu kuliko mkeo, hii nayo hatari hii. Paja lako lile na mkeo tofauti kabisa, hapana. Kwa hiyo wewe itakiwa uwe katika hali ya wastani. Na hata kina mama nao matumbo yale ya kunywa sumu nyingi, si mjamzito si nini, mwanamke hafai kuwa na kitambi. Kitambi kwa mwanaume ni sawa, kwa sababu mwanaume ana mafuta mengi sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza mafuta yake mengi yanakaa tumboni na mafuta yake machache yanakaa shingoni. Ndio maana mwanaume kadri anavyozidi kunenepa na kichwa kinanenepa, kinakuwa na nyama. Mwanamke mafuta yake mengi si tumboni, yanakaa kwenye kiuno kwenda chini, anazidi kuwa na shepu na mapaja manene na yanakuwa kiduchu hapa tumboni, tena chini ya kitovu hapa kiduchu. Lakini mwanamke atakuwa na homoni za kiume. Sasa unamkuta mwanamke eti bonge na kichwa hivi. Mwanamke hata awe bonge kichwa akiwi hivi wala hanenepi shingo, shingo hii mwanaume. Au unakuta mwanamke, unajua nikwambieni bwana, tukiingia katika ndoa kuna vitu tunasomeshwa mapema. Kipindi cha mimba, akiwa mkeo katika mimba hautomuona kama kawaida. Wapo baadhi ya wanawake mimba zina vituko, ikiingia mimba anakula sana kweli kweli, na mwingine hawezi kula, lakini kuna mwingine mimba inampenda, yaani akiingia kwenye mimba utaomba siku zote awe mjamzito. Unakuta ananawiri, ngozi inatakata, macho yanakuwa meupe, anakuwa na hamu ya tendo lile. Lakini mwingine akiwa kwenye mimba katuni kasingiziwa, bonge la tumbo, afu kwengine pasi shwa, mchina kasingiziwa. Sasa afu kisirani hatari. Sasa kila ukimtizama hakufurahishi na twaa imeondoka. Sasa mimba hakuna, lakini muda wote tumbo tu limekaa vile, inapunguza uzuri wa mwanamke. Unakuta mtu anakuwa hatulii. Wapo wanawake bwana, wewe unashangaa mnene lakini hakuna tumbo, yanawezekana. Sasa mwingine hajui ana madudu masumu mengi, ndio kila siku gym apiga mwanamke na mazoezi hayo wapi na wapi, mwisho utaota sugu bwana. Mwanamke mteke, unakuta mwanamke wa chuma eti anakata tumbo. Mwanamke hana mazoezi hayo ya kukata tumbo. Narudia tena, wanawake wanafanya mazoezi kukata matumbo, hawana matumbo kwa sababu wao unene wao haukimbilii huku, hilo tumbo poison hizo, au hilo tumbo umezaa hujajua kulifunga, limejiachia. Kuna wanawake hata akiwa na mimba miezi 9 hujui. Mara nyingine tumbo la mwanamke linakwenda hivi huku mbavuni, ndio mtoto anakaa kule. Sasa mimba hamna kitu, kimejaa. Habari nzuri, wababa wanakutana na majanga mengi. Sasa usikae hivi hivi, ziko dawa mitishamba tu, sanamaki tu hizo hizo, mbona zinafanya vizuri? Sanamaki kama asali, yani inakamua mafuta, yani mtu akienda kuchichi anaona athari ya mafuta inavyotoka. Uislamu gani hata mlonge hujui? Sasa watibie watu. Kwa hiyo wanawake dawa hizi na kina baba pia dawa hizi. Lakini hichi kidawa kimoja hichi kina faida mbili, pia kinatoa zile sumusumu mwilini.
Mwili ukiwa na masumu mengi, dawa inaweza ikawa nzuri, lakini haikutibu kwa sababu masumu mengi. Na sumu zikikuzidi mwilini, hata kunusa kunapungua, kusikia kunapungua, ladha, testi ya vyakula inapungua. Na mwili ukizidi kuwa na maganzi maganzi, hata appetite ya tendo kwa mke na mwanaume inapungua. Na kinachotuathiri sisi ni vyakula tunavyokula, na hatuwezi kuacha kula. Kwa hiyo tunakula kila siku, lakini tunavyokula lazima pia afya zetu tuzifanyie tajdidi. Kwa hiyo usisubiri mpaka uumwe. Hizi dawa za kiasili hizi faida yake hata kama haijakutibu haiachi athari mwilini, haina chemical yoyote. Kwa hiyo ni mifumo ya vyakula tu hivi. Sawa jamanini, ni ukweli japo tunauza nasi tunapata pesa, lakini zinasaidia bwana. Hizi zote mimi nishawahi kunywa hizi. Nishawahi kunywa. Zote hizi nishawahi kunywa. Kwa sababu hazitibii haya tu, kuna mambo mengi mwilini. Kuna mambo mengi mwilini. Hii hapa mfano kwa nguvu za kiume pia inasaidia kabisa. Hivi unajua mwanaume, nikupe siri. Ukiumwa na tumbo lolote lile likikata tu utakuta nguvu za kiume zinakuwa kali muda ule, kama umechunguza hivi. Ukiumwa na tumbo tu unakuta mzee yuko hewani. Ndio ujue mwanaume mroho. Huku anaumwa, huku kuna kichwa chengine kinatafuta channel. Inakuwa hivi. Sasa ina ilaka kubwa hii. Sasa itaflashi tumbo itaweka, lakini pia faida yake nyingine pia inaondosha sihiri. Lakini hizi faida nyingine pia zinasaidia mambo ya bawasiri. Mashakir el bawasiri. Ushekhe ndo huu mimi ninavyouona. Utibu nyoyo, utibu na miili. Hapa tumetoka kuzungumzia imani, maadili. Lakini umma unaelekea wapi? Pia tuuelekeze katika hospitali zetu za kiasili. Binadamu ana asili ya kuhitaji vitu. Usipompa mahitaji hayo anatafuta njia mbadala. Watu wamekomelezwa wasinywe pombe, lakini Allah akawapatilia badala, wanywe maji, wanywe maziwa. Ingekuwa kunywa hakuna kabisa, ingepigwa hiyo hiyo pombe. Kwa hiyo hakuna ubaya, hakuna ubaya, lakini kwa sababu nyoyo ndio hivyo, salala, wanaumizwa watu kweli kweli. Yaani katika yale mambo ambayo tuliyazungumza msikitini kwenye hutuba ya Ijumaa, tulivyosema, na hapo ndo nafunga maneno, tulivyosema vita ya kimawazo ipo ya aina tatu. Tukasema kujiwazia mwenyewe, kuwawazia watu vibaya, na we kuwaziwa vibaya. Katika kuwaziwa vibaya kuna watu hata mtu akifanikiwa, yani mtu akifanikiwa kiusawa, ukimuona mtu ambia yahe, nimepata mchumba, itakiwa useme wow, mashallah, basi hata na mimi nitapata sasa. Nuru ishaanza kuja upande huu. Ukimuona Sheikh Saidi mfano kaitwa wizarani, kaitwa serikalini, kaitwa makao makuu, sawa, usianze kusema tuone kama atafika wapi, ufikiri watamtaka hivi, hafiki popote. Itakiwa useme wow, mashallah, basi nuru ishaanza kutumulika, hata watu wa huku tunakumbukwa na sisi.
Mungu amjalie.
Lakini vita vya kinafsi, ukimuona mtu kaendelea, na ndio ilivyo, husemi mashallah, Sheikh Osman bwana amemwona na bonge la gari. Hii ni wachache sana, bali utasikia mwizi yule. Umeshafahamu vizuri, yana muda.
Yana muda tu yale.
Mimi nishawahi kumsikia shekhe mkubwa kabisa akasema, akaambiwa, akadanganywa na shehe mwenzie, ayo shehe kwa siku anapata ngapi? Yaani ukijua watu hatari eti anajua mpaka anapata ngapi. Jamani, huyo mke pengine hajui anapata hivi, ambia acha bwana wewe, yana muda hayo, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi.
Wewe ndio Mungu.
Wenyewe wanasema alopewa apokonyeki. Tokea maneno yaseme humu akawa 10. Umeshafahamu vizuri. Basi mwingine akatoa hutuba, mishipa inamtoka ya Ijumaa, eti Sheikh Osman Freemason anasema kila wiki anazimia mara mbili.
Ukifika asema anazimia siku 3. Ukifika pale ukiwauliza wake zake, shekhe yuko wapi? Kasafiri. Kumbe hajasafiri, kazimia. Sasa akiamka pale yanakuja masanduku ya pesa kutoka huko kwa Mafrimason, kwa Lucifer kamletea. Sasa nikasema hii heshima, yani huyo Lucifer asiwaone watu wote Tanzania, anione mimi, ama hii heshima kubwa hii. Alafu sasa we mtu wa dini unayakini jini anaruzuku mtu, shetani anaruzuku mtu.
Lakini Allah una yakini naye,
Hapo sasa. Kwa hiyo ukimwona mtu Sheikh Kheri kanunua gari, baada ufurahia unasema natamani nitokee trekta bati bati kiminywe kile kigari chake. Sasa hiyo ndo uchawi wenyewe huo. Huo ndo uchawi. Wewe unasikia mtu kabisa, habibi bwana ndo hivyo Mungu kajalia nimepata mke bwana, nitaoa, twende tukapeleke posa. Unakuja Sheikh Saidi, hata mimi mke nataka, sio kama yule mke yule, domo hivi chapati imesingiziwa na wale, sijui hata kama watapata kizazi wale. Wewe umeshapiga operesheni hawatazaa. Vita ya kimawazo mbaya sana. Hadith wala haraj. Hatusemi watu hatupaniani, lakini ndio hivyo. Ila mimi hamnipati. Kwa sababu mimi nitaka nikwambieni kitu kimoja. Sheikh Saidi yuko hapa. Yaani mimi nimewambia hata baadhi ya makameramani. Kwanza mi comment sisomi nikiziona zinachefua. Na nikiziona ziko hivi tunaambia funga, funga wasikomenti. Sasa utafanyaje? Funga wasikomenti, watachafua moyo. Maibilisi hawa. Unajua kuna mtu mwingine Sheikh Kheri anatamani ya kuradi, lakini ule ulimi wa kusema hana. Sasa akimpata mmoja akakuradi kidogo, ndo anaenda kumalizia pale komenti zake, ndo pake pale.
anaua kabisa.
Alafu sasa anaye comment ufikiri ni mtu wa mbali, anasema wa humu humu. Rafiki yangu nimemaliza naye darasa la 7. Anaenda kumcomment kule, nimeenda kwake hajanipa hata kanzu. Shezi kama nini yule shehe yule. Lakini watu wa comment wenyewe saa nyingine wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Una hata haya dume zima unaomba kanzu, fanya kazi.
Shamaliza.
Alafu hajui kama pengine tuliiona. Baadaye anakuja, habibi vipi, unaendeleaje afya yako? Lakini ndani kuna vita vya kifikra. Huyu angekuwa anajua huyu. La mwisho la kumalizia, na hili likifika pahala husika si vibaya. Habibi mmoja, msikiti mmoja katika misikiti naofanya mihadhara Kiwalani. Basi mimi nilikuwa naamini msikiti ule yule ndo anayenipenda kuliko wote. Sheikh Kheri nikiingia pale, Sheikh ngoja kiti nikifute. Ngoja kiti nikifute. Kitafutwa, kita nini? Maji, maji, nilete baridi nini? Nikasema huyu maana ananiona kama mtume nini huyu? Basi kila video ninaotoa anaandika ukurasa, anachafua hatari. Basi mimi nikawa najiuliza, mpaka nikawa nauliza, huyu si ndio jina lake fulani? Ndio yeye. Mimi namjua A to Z. Alafu kila nikifika hivyo. Sasa juzi yupo kijijini kwao kule, unajua mara nyingine ukiwasemea watu Allah anakushuti. Mambo yamebuma, karudishwa kule ambako baada ya miezi 6 jua linafika mara moja, hata upepo unageuzia huko. Huko. Kuliko ungwa shoka kabaki mpini huko. Ananipigia simu, habibi, hali mbaya sana, yani hata ukisikia nimekufa usibishe, nimechoka. Hebu fanya mpango ulete hapo unichomeke popote, tutembee wote katika dawa, angalau nishike viatu vyako. Hasidi mkubwa wewe.
Ulikuwa unanichukia mimi alafu hivi.
Adunya anna dunya tadur wa sayaud wa sataqifu amamaka wa satafal ma fa'alta bighairika. Dunia ni hii inazunguka, afu inarudi mbele yako, afu ina react, inafanya reaction, inakufanyia vile ambavyo ulimfanyia mwingine. Yaani dunia ndio ilivyo. Sawa jamani, nataka mtupate, pigeni namba hizi hapa. Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah, nakushukuruni. Ni Ijumaa yetu ya nasaha hii, ni Ijumaa yetu ya nasaha. Mwenyezi Mungu akujalieni zikufaeni nyie pamoja na mimi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Wasalamun ala al-mursalin.